Nataka kunena ujumbe ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu ambao unasema ya kwamba kuna Mungu wa nafasi nyingine. God of another chance. Praise the Lord. Mungu wa wakati mwingine. Na ninaponena ujumbe huo nitasoma kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, sura yake ya 4. Kuna maneno yako pale ambayo ningependa ya kwamba tuweze kushiriki kwa pamoja, na ili ya kwamba tuweze kupokea ujumbe ambao Bwana ametuandalia. Na ningependa ya kwamba uweze kugeukia jirani yako, mwambie tarajia wakati mwingine. Haleluya. Kuna mambo Mungu anafanyaga na inabidi arejelee tena. Praise the Lord. Na kuna mahali Mungu anaendaga alafu anarudi pale tena. Praise the Lord. Kwa hivyo siku ya leo ningependa, kwa sababu anga ni ya Mungu, usiwe na wasiwasi. I believe God by the grace of God atatupatia wakati wa dakika zile atatupatia tuweze kupokea huu ujumbe. Wakati nabii wa kwanza asubuhi kabla baada ya maombi alipotabiri, nilishukuru Mungu sana, maana nilihisi kwamba kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu kimewekwa muhuri. Praise the Lord. Alafu tena na tena na ikawekwa muhuri. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya dakika ambazo tutaenda kuzitumia. Na ninaponena kutoka katika hayo maandiko, nimesema nitasoma kutoka kwa kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14, sura ya 4. Na ninaomba leo nijisomee ndio ndiposa niweze kukimbia kidogo. John chapter 4 verse number 46. Nitateremka hadi mstari wa 50, maana hapo ndipo ujumbe wangu huko. Unisikize tu vizuri kwa dakika kidogo, alafu tutakuwa tumetamatisha. Na ninaponena ugojee kutoka kwa Mungu. Praise the Lord. Uamini tu ndani yako kwamba kuna kitu ambacho Bwana anaenda kufanya katika maisha yetu. Biblia inasema hivi katika mstari wa 46. Basi alipofika tena Kana ya Galilaya, hapo alipofanya yale maji kuwa divai, na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia, nataka ushike hiyo neno, huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, akamwendea akamwambia ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Hiyo kufani inasimamia alikuwa karibu na, alikuwa kufani. Ilikuwa hiyo ni Kiswahili, najua Waswahili wanaelewa hivyo. Hiyo kufani si ati ni mahali, alikuwa amekaribia kufa. Na ukiendelea inasema, basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. That's a question. Praise God. Ati msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Aha. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asije kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Amen. Enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akasadiki lile neno aliyoambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wako yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo. Nao wakamwambia, jana saa 7.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ujumbe wangu ni kuhusu Mungu wa wakati mwingine. Na ninataka uone ule ujumbe ambao uko hapa ya kwamba Yesu alikuwa, kuna wakati alikuwa ameenda Galilaya, Kana ya Galilaya. Huu haukuwa wakati wake wa kwanza kuingia Kana ya Galilaya. Kuna wakati mwingine alikuwa pale na alikuwa amefanya muujiza. Na ni vizuri uelewe ya kwamba muujiza huu wa kubadilisha maji yafanyike divai, it was the first miracle kufanya. Na sasa ule muujiza ulikuwa umejulikana na watu wengi sana. Na Yesu, maandiko inasema ya kwamba na popote alipoenda alitenda mema. Hey, praise the Lord. Akarudi mara tena, akarudi Galilaya. Na Biblia inasema ya kwamba na aliporudi akapatana na mtu mmoja. Kuna mtu mmoja ambaye anaitwa diwani. Diwani is a loyal person. Alikuwa ni mtu ambaye ni wa kuheshimika. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza tambulikana. Na sasa tunakumbana naye, akajua ya kwamba Yesu ameshuka, ako kule Galilaya. Praise the Lord. And this man was from a far distance. Alikuwa mbali, lakini akasikia. Amen. Ati ya kwamba Yesu amerudi tena Galilaya. Ni kwa sababu yeye alikuwa katika mji ambao ulikuwa unaitwa Kapernaumu. Akajua ya kwamba kile nitafanya mimi kwa sababu niko na hitaji. Maana mwanae huyu diwani alikuwa mgonjwa na alikuwa amekaribia kufa. Praise the Lord. Akajua ya kwamba sitagoja Yesu aje mpaka huku, mimi mwenyewe nitachukua hatua. Amen. Nitachukua hatua ya kutafuta aliko Yesu. Praise the Lord. Na aliposhuka, Biblia inasema ya kwamba akateremuka kule Galilaya na akamkuta Yesu. Alipokuta Yesu, number 3, hakunyamaza. Praise the Lord. Yesu alikuwa katikati ya watu na kulikuwa na watu wengi sana, lakini huyu diwani alipoenda pale, yeye hakunyamaza. He faced Jesus. Praise the Lord. Nataka nikufunze tu mambo matatu ambayo yatatusaidia kama Wakristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana wakati mwingine tunakaa tu kikawaida. Kuna mambo unaweza fanya yasababishe Yesu aje kwako mara tena. Praise the Lord. Pengine kuna muujiza uliaminia Mungu sana mara ya kwanza na akafanya. Amen. Unaweza kuwa ulimwaminia sana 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 na hata uliteseka sana ukitafutana na huo muujiza, na Yesu kwa sababu na Mungu akakufanyia hiyo ishara, and then you find yourself unajikuta mara tena kwa point number 2. Amen. Ati ya kwamba bado kuna mambo. You know why? Because you are still living. Hallelujah. Kwa sababu ungali unaishi. Hafanyagi jambo ndiposa wewe uondoke. Na kwa sababu wewe uko hai, unakutana na mambo tofauti tofauti. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4, unakuta ya kwamba wakati Yesu alipoanza kufanya kazi, alipokuwa anajiandaa ili kuingia katika huduma, Biblia inasema na Roho wa Mungu akamchukua akampeleka katika jangwa ili kufunga na kuomba. Praise the Lord. We all know the story. Wakati alipokuwa katika jangwa, akiwa katika hali ya kufunga na kuomba ili kujiandaa kwa sababu ya huduma, Biblia inasema ya kwamba the devil is a liar. Shetani ni muongo. Shetani alienda pale katika jangwa na akawa akimjaribu Yesu kwa jaribio la kwanza, jaribio la pili, jaribio la tatu. Praise God. Na nikawa nikifikiria nikajiuliza, ikiwa shetani Angemjaribu Yesu mara moja, mara mbili, mara tatu pasipo kuchoka. Praise the Lord. Kwani we ni nani? Haleluya. Au nijue modo dakinya. Kwani wewe ni nani? Unafikiria tu ati ikikuja ya kwanza unapaswa tu uchomoke na isikuje ingine. Praise the Lord. Nimesema kuna kitu nataka nikufunze. Inaitagwa kufuatilia. Haleluya. Na kutafuta. Number 1 ni kutafuta, kufuatilia na kutokunyamaza. Amen. Kutafuta, kwa wale ambao wanaandika, kutafuta, kufuatilia, kutonyamaza, na la mwisho ambalo linafunikia hiyo yote, kuwa na imani.
Amen.
Amen.